Mkuu wa majeshi anafarijika na anafurahi kuona kwamba kushiriki kikamilifu katika shughuli zetu za kuadhimisha miaka 52 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Miaka 52 ni mingi na yaliyofanyika ni mengi kihistoria. Kwa hiyo tumefarijika sana kuona kwamba mkoa wako wa Dar es Salaam kwa umakini na kwa utaratibu uliojiwekea na watu wa Dar es Salaam kwamba mtashiriki na sisi katika shughuli zetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunatoa damu. Tatizo la damu najua ni kubwa sana, na sisi kule kwetu tunao vijana walio wengi wako saa 4, wana uwezo mkubwa, afya zao ni nzuri. Kwa hiyo tunashiriki kutoa damu kwa ajili ya kusaidia wananchi wa Tanzania nzima ambao wana shida ya damu. Na vile vile tunafanya kazi ya kuhakikisha maeneo yetu yote yanakuwa masafi kulingana na maagizo na maelekezo ya awamu ya serikali ya tano, ya awamu ya tano ambayo imesisitiza kuhusu swala la usafi na kupanda miti na kuhakikisha mazingira yetu yamekuwa masafi. Usafi ni afya, vile vile ni amani. Bila usafi afya hazipo na amani haipo, kwa sababu watu watakuwa wanaugua na kupata matatizo wanakufa. Na vile vile tutahakikisha kama kwamba sisi kama wanajeshi, madaktari wetu wanatoa huduma za ushauri kwa magonjwa mbalimbali ambayo ni kama ushauri na saa, ugonjwa wa sukari, kisukari, na vile vile pamoja na watu wenye shinikizo la damu. Na vile vile kuhakikisha kwamba tunashiriki michezo kama sehemu mojawapo ya shughuli za wanajeshi na utimamu wa wanajeshi. Kwa hiyo kwa yoyote ambayo umekubali kushiriki na sisi, tunafarijika sana, na makao makuu ya jeshi yanaamini kweli kwamba na wananchi wa Tanzania wanafahamu kwamba jeshi hili ni lao, na kweli ni lao. Ukiachia kwamba jina lake ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini kimantiki ni kwamba wanajeshi wenyewe wamezaliwa ndani ya wananchi wenyewe wa Tanzania, ukiachia sera na msimamo ulivyo. Kwa hiyo tunachokuomba, tunakushukuru kwamba leo hii tumekuletea ratiba yetu tutakayofanya. Hizi shughuli tumezianza wiki nzima iliyopita, na kilele chetu kitakuwa ni tarehe 1 mwezi Septemba, ambayo ni kesho kutwa, ambayo pamoja na shughuli zingine za kijeshi zinaendelea kwenye makambi kwa ajili ya kujikumbusha kwata, kujikumbusha mafunzo mbalimbali na kufanya refresher kwa ajili ya shughuli tunazofanya nje ya nchi katika ulinzi wa amani na uangalizi wa amani. Na ndege zetu siku hiyo zitapita kuonyesha kwamba zinaheshimu, zinawasaluti wananchi wake ambao wamelianzisha jeshi lao la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, hayo ndiyo hasa ambayo yametuleta kwako kuweza kukutaarifu shughuli tunazozifanya katika